Libao.
Mwana libao.
Mwana libao.
Mwana libao.
Libao.
Mwana libao.
Karibu mama.
Asante. Mimi nimekuja na shida. Kuna mchungaji mmoja anajikuta anajua sana kuombea watu na wanapona.
Anaitwa nani?
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Ndiyo.
Hiyo kazi imeisha. Mimi hapa sijui mchungaji, sijui pasta, mimi yote naua. Kazi ndogo imeisha hiyo kazi mama. Tunaweza kumuona, hebu tumuone.
Huyo hapa.
Hapa mama umefika. Huyo tunamkata mara moja tu, huyo tunamuua mara moja. James, ewe Ndayishimiye, leo ndiyo siku yako ya kifo baba. Hey! Nini?
Vipi mganga?
Ilikuwa testi kwanza, tuna testi. Ngoja baba. Hey. Mama, imeshindikana, huyo mtu sio mtu mzuri. Naomba toka haraka, toka baba, toka haraka. Unaleta mtu mmoja hatari kabisa.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.